Wanasiasa kadha wa upinzani na viongozi kutoka Afrika Mashariki akiwamo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na wengine wa Uganda, Kenya na Namibia walizuiliwa jana kuingia Angola ambako wanadaiwa kwamba walikuwa wakienda kuhudhuria kongamano la demokrasia lililoandaliwa na chama cha upinzani cha Angola UNITA. Mwenzangu Sylvia Mwehozi amefanikiwa kumpata kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Dorothy Semu ambaye ni miongoni mwa waliopatwa na mkasa huo. Kwanza amemuuliza, je, kwa hivi sasa yuko wapi?
Sasa hivi nipo nyumbani, nilifika Dar es Salaam alfajiri ya leo mida kama ya saa 9:20 asubuhi kupitia ndege ya Ethiopian Airlines kutoka Addis kuja Dar es Salaam.
Pengine tungependa kufahamu kwa nini mlizuiwa jana katika uwanja wa ndege wa Luanda. Mamlaka za Angola zinasema sababu ni zipi hasa za kuwazuia?
Jambo la ajabu na la kushangaza ni kwamba hatukukutana na mtu yoyote ambaye alijitambulisha kama ana mamlaka au anataka sisi tufahamu ni nini kinachoendelea. Kilichotokea ni kwamba tulipowasili uwanja wa kimataifa wa Luanda, tulipokelewa na wale watu wa kawaida wanaokagua kadi za chanjo. Baadaye akawa anakusanya passport. Na sasa hivi nikitafakari naona huyu bwana alikuwa anajua anawatafuta kina nani. Kwa hiyo akawa anakusanya zile passport za Tanzania, za Kenya, za Uganda, kwa kifupi passport za kundi letu. Kwa hiyo baadaye aliondoka akarudi akaita baadhi yetu tena na wengine na wengine. Kwa hiyo tukawekwa pembeni, tukapelekwa sehemu nyingine kama kupitia uchochoro fulani wa mlango wa kioo, na tukajikuta sehemu ya kuondokea watu ya kawaida, yani departures lounge, na ilikuwa ni kuingia na kutoka. Na kingine ambacho kilikuwa kinatutatanisha ni kwamba walikuwa hawaongei Kiingereza wala Kiswahili. Kwa hiyo kila ukimuuliza mtu hasemi hasa kinachofanyika ni nini, na baadaye ndio wakatuambia kwamba tumenyimwa kuingia Angola, tumekataliwa na uhamiaji.
Hawakutaja sababu za kwa nini mmekataliwa kuingia Angola?
Hawakutaja sababu na hawakutupa hiyo nafasi.
Mlikaa hapo uwanjani kwa muda gani mkizuiliwa?
Na wenzangu tulikaa karibia masaa mawili kabla ya kuondoka na kurudi Addis.
Sababu ya ziara yenu Angola ilikuwa ni ipi hasa?
Sisi ACT Wazalendo ni sehemu ya jukwaa la wanademokrasia wa Afrika, na mwaka huu tulialikwa na Brenthurst Foundation wakishirikiana na shirika la Konrad Adenauer Foundation na World Liberty Congress kwenda Benguela, Angola, kushiriki kongamano ambalo lilikuwa linajadili kesho ya demokrasia ya Afrika. Kwa hiyo jopo hilo la wengine ndio tulikuwa sasa tunapita Luanda, alafu baadaye tungepanda ndege kuelekea Benguela, na mwenyeji wetu alikuwa ni chama cha UNITA, na tulipata pia barua nyingine ya mwaliko ya kutukaribisha.
Kwa hiyo mwaliko wenu ulikuwa unatoka kwa UNITA ama ulikuwa unatoka kwenye hiyo taasisi nyingine?
Hapana, mwaliko wetu ulikuwa unatoka Brenthurst Foundation na UNITA walikuwa ni chama wenyeji. Ndio.
Serikali ya Angola imesema kuwa